Akiwepo yule mjinga mmoja yule alitunga jina la kijingajinga lile. Haji alifanya muendelezo kwa sababu kazaliwa hivyo na ni mtu wa hivyo na sisi tumemchukua kwa ajili ya hivyo na atafanya hivyo.
Bwana, katika uzinduzi wa jezi za Yanga tumekutana na mmoja kati ya shabiki mkubwa sana wa Yanga, Ustaz. Inakuwaje?
Fresh fresh.
Kama kawaida.
Alhamdulillah.
Mbona kama mzuka umekata hivi?
Mzuka umekata kwa sababu kutokana na kama unavyoona umati ulivyojitokeza ni takriban watu wengi sana. Alhamdulillah uzinduzi umefanyika. Alafu watu walikuwa wanategemea kwamba kitu kitakuwa kibichi hapa hapa, yani kwamba kitu kimezinduliwa, maduka hapa yapo. Binafsi mimi sijapenda, yani kwa kitu kilichotokea sijapenda kwa sababu jezi sio kusema labda zimeingia jana usiku, hapana. Jezi zimeingia tangu nafikiri zina siku kama wiki nafikiri nafika. Sasa unajua maisha yetu tunayajua ni maisha tulio wengi, maisha yetu maisha ya cheap, maisha ya chini. Kwa hiyo mtu anapiga hesabu zake kwamba nakapokuja katika uzinduzi hapa hapa katika uzinduzi, kwa sababu pale ni Mlimani City, ni eneo ambalo Tanzania naweza kusema ni eneo kubwa la kibiashara. Then hapa hapa nitapata nini? Nitapata jezi. Kwa hiyo watu walikuwa wanajua akitoka humu anahamia katika jengo la pili anapata nini? Anapata jezi. Then tena hapa unakuja kuambiwa kwamba mzigo wote kachukua Sunderland. So sikatai na spingi, ila wajaribu kufikiria siku nyingine, yani kurahisishia watu, kwa sababu watu wote sio kama uwezo unalingana kwamba mtu atatoka hapa na gari atakwenda hapa. Wengine yani unaua ndege wawili kwa jiwe moja, yani wengine maisha yao chini, hata nauli inakuwa tabu manake. Kwa hiyo binafsi mimi sijapenda, yani nasema tu ukweli, mimi binafsi sijapenda hichi kitu. Nafikiri
Lakini Ustaz walitangaza jana kwamba leo ni kazi ya kuzindua tu, sio ya kuuza.
kwamba
Jana walitangaza kwamba leo wanakuja kuzindua tu, sio kuja kuziuza.
mimi ninavyokumbuka kumbukumbu zangu zinavyoniambia kwamba ilikuwa ni kuzindua na muda huo huo katika maduka zitakuwepo, yani katika yale maduka official. Achana na janja janja maduka ya ovyo ovyo, yani maduka official ambayo wao walitangaza kwamba imezinduliwa. Kwa hiyo kama mtu yuko Kariakoo anajua ataenda wapi, kama mtu yuko Tabata anajua ataenda wapi, yani kitu kama hicho. Kwa hiyo kama imeshatokea haiwezi tena kubadilika maana yake, sio? Kwa hiyo then shughuli imemalizika, lakini sijapenda, mimi binafsi sijapenda. Yeah.
Tukiachana na ishu hiyo ambayo leo imekusanya mashabiki wengi sana na attention kubwa sana ambao wanashabikia Yanga Africa. Tuingie kwenye tukio ambalo lilitokea jana pale Serena la aliyekuwa msemaji wa Simba zamani kujiunga na wananchi Yanga. Msemaji mwenye muhimu nyingi sana, aliyewapa majina mengi sana Yanga. Hii kama shabiki wa Yanga mpenzi lialia, unaizungumziaje?
Kwa kusema kwamba Haji aliwahi kutupa sisi majina na yakakriki, hicho kitu hakuna. Isipokuwa sisi wenyewe na baadhi ya mashabiki wa Yanga, akiwepo yule mjinga mmoja yule alitunga jina la kijingajinga lile, na Mwenyezi Mungu amsamehe yule kijana, si ni mzee, si ni wa mtu wapi, yule ndo alitunga jina. Kwa hiyo sio kama Haji alitunga, Haji alifanya muendelezo kwa sababu kazaliwa hivyo na ni mtu wa hivyo na sisi tumemchukua kwa ajili ya hivyo na atafanya hivyo kuwazingua hao. Hiyo ndio kazi iliyomleta ya kufanya vitu kama hivyo. Hiyo ndio kazi iliyomleta. Kwa hiyo yeye lile jina alilisikia akalifanyia promo. Sasa hivi wao Simba kutokana na mhaho waliokuwa nao wakae kwa kutulia, wakihamaki kidogo, wakijitingisha, sindano ikiingia, wakajitaja jina, Haji ataliprove hilo jina na litakuwa mara 20 ya hili jina tulilokuwa nalo sisi. Ndivyo ninavyomfahamu mimi Haji. Mimi binafsi nimemtungia majina sio chini ya matatu, lakini yote hayakukliki kutokana na volume aliyokuwa nao yeye, unless ana power kubwa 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 ya kuweza kukiprove kitu na kikawa kikubwa. Tusikatae kipaji cha mtu, ndo Mungu amemjalia hivyo. So Mungu kamjalia hivyo na sisi tumemchukua kwa kazi hiyo, na inshallah tunaamini ataprove na atatufanyia kitu kizuri. Yeah, na upongeza uongozi.
Vile alivyokuwa akiwakela mashabiki wa Yanga, sasa amekuja kwenu, sasa mnamwambia nini?
Yeah. Ndio.
Wapo wengine ambao walikuwa na walikuwa hawamkubali, wengine walikuwa wakimuona kama mtu fulani ambaye yani Yanga, mashabiki wengi wa Yanga walikuwa hawamkubali Haji Manara, wengine walikuwa hata wakimtukana. Sasa amekuja kwenu, mna kipi cha kumwambia?
Nataka nikwambie kitu kimoja, Haji mzuri akiwa upande wako kaka. Haji mzuri akiwa upande wako, lakini Haji ni mbaya sana akiwa adui yako. Hakupigi ngumi, hakupigi risasi, yani hakufanya kitu chochote. Lakini Haji rafiki yangu akiwa anakushambulia yeye, utaomba papanuliwe chini uingie ili uweze kujistiri. Ana maneno fulani hivi ya kizalamu zalamu, ndegeleko ndegeleko, yani maneno fulani hivi ambayo ya kukera.
Ya, iko hivyo, lakini sisi tumeshatoka huko, maisha yao tushapitia misoto mingi, mapancha njiani, yani sasa hivi tunakula bata tu sasa hivi. Yanga Afrika wote unaona sasa hivi kidogo, mimi mwili wangu sio huu. Sasa hivi nimeanza kidogo hata kurelax, mwili umeanza kurudi. Japo mambo mengine yanatokea, lakini mwili umeanza kurudi. Hivyo yani. So mimi naomba mashabiki wa Yanga tufurahie ujio wa Haji, viongozi sio wajinga. Kama mtu anatoa mabilioni yake ya pesa kwa ajili ya Yanga, hawezi kufanya kitu hivi kikawa kionekana kitu cha kijinga kwa kumleta Haji. Hapana, Haji yuko sawa kuja Yanga na kaangalia mkataba mzuri. Na Haji, kumbuka, baba yake na mama yake ni watu ambao wako Yanga. Mama yake ni Yanga, baba yake ni Yanga. Kwa hiyo baba inafikia inakuwaje? Alikuwa hivyo, mama alikuwa hivyo, mtoto inakuwaje? Kwa sababu mtoto mpaka apatikane anapata feelings za baba na mama. Kwa hiyo si unanielewa? Mimi leo nazungumza, haina haja kuzungumza mambo mengine. So baba anapomleta mtoto duniani, feeling alizokuwa nazo ndio hizo feelings zitakazoenda kumfanya mtoto naye aishi hivyo hivyo. Kwa hiyo kule alienda kwa sababu ya njaa. Baada ya kumaliza masomo yake akawa hana sehemu ya kuanzia. Kwa hiyo kule kaanzia, kwa hiyo huku kaja akiwa ni mtu mzima, kule alikuwa ni mtoto. Huku kaja akiwa mtu mzima. Kwa hiyo sisi tumempokea na inshallah kazi kaianza na tumeiona kazi yake. So tumempokea kwa mikono miwili. Ukiona mtu anamkataa Haji kwa kipindi hiki, so sijajua, labda sababu binadamu tuko tofauti, huwezi kumkataa mtu kwa sababu kila mtu na nafsi yake. So mtu anaweza kachagua kitu kingine cha kushangilia, sio lazima Yanga. Anaweza kaamua kwenda hata kwa hiyo DDB, si kuna timu imeanzishwa, si DDB, si DDB, no DTB, si DTB, TDB, si imeletwa, imewasajili kina Tambwe, kina Coutinho. Unaweza kaenda hata hiyo, yani kutafuta kupunguza stress. Ukiona kama unakeleka na Haji kuwepo Yanga, tafuta timu, timu ziko nyingi.
Baadhi ya mashabiki wa Yanga na viongozi mbalimbali wameonekana kukelwa na kitendo cha Manara kuingia Yanga. Hata wengine tumesikia asubuhi mapema ya leo kwamba wapo wajumbe katika klabu ya Yanga wamejiuzulu baada ya Manara kuingia pale na mashabiki baadhi. Hii unaizungumzaje? Wapo ambao wanaamini kwamba Manara ni jipu litakuja kupasuka muda wowote pale Yanga, sio leo ila
Binafsi siamini kitu kama hicho kwamba ni jipu litakuja kupasuka. Hapana. Manara sio jipu. So Manara kaletwa kwa kazi yake maalum ya kuja kuifanya Yanga na mapenzi yake. Huwezi kuja sehemu ambayo kama uipendi brother. Lazima mtu utakuja sehemu kwa sababu kuna kitu, kuna chembe chembe. Mimi unaniona nasafiri na timu kila sehemu, kila mkoa, kila wapi. Silipii pesa, so natumia biashara zangu, natumia pesa zangu kwa sababu kuna kitu kipo katika moyo na kinanipush. Kwa Manara katoka kule, kuna kitu kinampush licha ya pesa. Sawa. Kwa na mashabiki wengine hao unaosema wewe, ukiona kiongozi labda katoka, huyo katoka labda ana makosa yake. Mambo ya uongozi yana vitu vingi. Kuna kitu labda kafanya akakosea. Bwana, kabla hatujakutimua jiuzuru. Mtu mzima unamstiri, sawa? Kwa sababu mtu mzima unasema azalilishwi. Akitaka kuzalilishwa ni akiforce kitu ndo atadhalilishwa. Kwa hiyo kama kaondoka, ukiona mtu kaondoka riziki yake sehemu imekwisha. Kwa hiyo sasa hivi riziki yake imekwisha. Aende Temeke akatafute machungwa, afungue biashara, genge, ankasusi sasa hivi ziko nyingi, atafute biashara afanye. Yanga ishamchoka, Yanga sio riziki yake tena. Kwa hiyo atafute sehemu nyingine. Sasa hivi huyo kama alojiuzuru, kama kauzuliwa, kaenguliwa, atafute sehemu nyingine. Machungwa sasa hivi ndo msimu wa machungwa, afanye hata biashara kuuza machungwa.
Tunaitazamaje sasa ligi ambayo inakaribia kuanza, ikiwa Yanga na kikosi kizuri amesajili, lakini hata mpinzani wako Simba naye ana timu nzuri, Azam. Hata hivyo Yanga pia wamekuja kupata mwamko baada ya sasa hivi kupata hamasa kubwa kupitia kwa hawa kina Manara na wasemaji wengine.
Sisi siku zote kikosi chetu huwa kinakuwa kizuri, ila isipokuwa sisi huwa tunahojiwa na Karia na takataka wengine wote ambao wanashirikiana nao. Mimi namchukia Karia katika hii dunia, ukitoa shetani anayefuata ni Karia. Namchukia sana huyu kiumbe pamoja na Kidau. Sisi siku zote huwa tunahujumiwa. Sasa kila lenye mwanzo lina mwisho. Karia ana mwanzo wake na ana mwisho wake utafika tu, kwa sababu huwezi kuishi dunia miaka yote. Unanielewa? Mwaka wake naye utafika, atang'oka, ataondoka. Hii dunia itabaki na sisi watu tutaendelea kubaki ambao watakana nini, mimi muda wangu ukifika utakwenda. Lakini mambo anayofanya yana mwisho wake. Kwa hiyo na hichi kitu kina mwisho wake, na mwisho wake soon unakaribia. Yanga tutaanza kutamba, kwa sababu Yanga tunahujumiwa vitu vingi, marefa, vitu yani vitu vya aina mbalimbali, kwa sababu ni timu ambayo inawakera watu katika nyoyo zao. Kwa sasa hivi wana Yanga popote walipo tutambe, tunakaa katika slogan iliyokuwa nzuri, na inshallah msimu huu unaokuja tunaanza na tarehe 25, mtu anakwenda kupasuka. Yaani pale pale hiyo timu Manara kashaondoka, kamwachia mtu na mke wake, ndio wamebaki katika ile timu. Kwa hiyo sasa hivi sisi tuko fresh manake.
Mtu anaenda kupasuka. Neno moja la kumalizia ambalo baada ya jana Manara kutambulishwa ndani ya klabu ya soka ya Yanga, alisema kwamba Sasa hivi wana Yanga na mashabiki tuache kulialia kwa TFF, tuache kulilia kwa bodi ya ligi. Sasa hivi tunaenda kushinda. Unahisi labda ile ilikuwa ni dongo anatupia chini kwa chini watu wa Yanga kwamba kwa wanalialia sana na ile ndio inafanya hata timu nyingine ionekane wako vizuri.
Mimi hicho kitu mimi binafsi si mimi nampinga. Kwa mimi kusema kwamba yeye kwamba tuache kulialia, hapana. Mimi bwana, mimi ropo, mimi naropoka. Yaani mimi mtu nikiona hajaenda stress, mimi nalopoka tu, yani nasema, yani nasema.
Sasa ndio Manara akasema muache sasa.
Yeye kasema kama yeye si binadamu bwana, mimi si binadamu, kila mtu ana pumzi yake. Kwa hiyo mimi nasema kuna kitu kingine, wote mnaweza kuwa mnakimbia lakini mshindi ni mmoja. Kwa sababu nini? Alionyesha usubutu. Alisubutu yeye ndo akashinda. Kwa maana tupo katika mbio, yeye anakimbia na mimi nakimbia. Anayesubutu ni nani? Kwa hiyo inaonekana atakayesubutu ndo yule mtu ambaye ameimprove. Kwa hiyo mimi nitaendelea kusubutu siku zote. Nikiona kitu hajakaa ovyo, kimekaa ovyo, mimi nabutua. Na ndio maana kuna siku nilisema mimi nitakuja kumtia refa Loba namba 7. Mimi nitauliwa na yeye atabaki pale, lakini nahakikisha shughuli yangu ile nipeleke imefanyaje? Kwa sababu gani? Ya usubutu. Unaona mechi iliyokuwa inafuata kila mtu alipost naenda uwanjani, mara mwingine kaposti shoka, mwingine kaposti kisu, mwingine kaposti kalai, sio nini. Kwa sababu gani? Usubutu ndo unaotakiwa. Kwa hiyo tukiona vitu vinaenda haviendi sawa, alafu labda yeye imetokea akakaa kimya, anasubiri si tamko, si tupo, sitaongea, labda nife. Yeah.
Tudokezee bwana chini kwa chini kuhusu Miquissone bwana.
Eh? Kwa chini chini kwa chini kwa chini, kamera hii hapa ndugu yangu, na chini kwa chini kwa chini.
Nasikia tetesi.
Hakuna cha habari ya Miquissone hapa. Sisi mimi hizo habari za Miquissone usema kweli, mimi nataka kuambia wana Yanga hizo habari tuachane nazo, tufocus kwa wachezaji tuliokuwa nao. Tuna wachezaji wakubwa sana wa Kitanzania ambao wana uwezo. Kuna wachezaji wakubwa sana ambao tumewasajili wana uwezo mkubwa. Miquissone ni nani? Miquissone hachezi peke yake unless Miquissone anacheza na watu, alicheza na watu. Kwa hiyo mimi wachezaji wangu niliokuwa nao Young Africa Kuala Lumpur Malaysia, mimi naamini wana uwezo mkubwa kushinda Miquissone, isipokuwa wakijitambua na wakifanya maamuzi. Jambo la mwisho nachoomba mashabiki wangu wa Yanga, akaunti yangu ya Insta iliharibika. Kwa sasa hivi nimeanza upya, nimejaribu kuitengeneza nimeshindwa. Sasa hivi kumetokea kuna wimbi la akaunti zinapotea ovyo, haieleweki. Kitenge akaunti zake mbili wamepitia, na mimi akaunti yangu maskini ya Mungu imekwenda na maji. Kwa hiyo nawaomba mashabiki Young Africa Kuala Lumpur Malaysia, naomba mnifollow kwa jina la Mzee wa Jeneza tena. Mtaiona nimevaa koti langu hili kama nawaza kitu fulani hivi jinsi tutakavyopokea ukombe. Kwa hiyo naomba mnifollow katika akaunti yangu ya Insta Mzee wa Jeneza. Akaunti yangu wamechukua.
Tunasikia kuna bendi ya bendi kutoka Kongo.
Bendi kivipi? Kutoka Kongo. Anakuja tarehe ngapi? Anakuja Mopao.
Yaani nasikia kuna wachezaji ambao pale wanaimba vibaya sana.
Wanaimba kivipi?
Yaani si Yanga wamesajili wanamuziki.
Asa bora kuimba. Kuna mchezaji Simba ndio inaongoza kwa wachezaji wao kutembea na wake za watu. Si unanielewa?
Bwana
Simba ndio inaongoza wachezaji wake kutembea na wake za watu. Si unanielewa? Tunazungumza kitu kwa fact, tunazungumza wachezaji wetu kweli. Sisi ni slogan wamejiwekea, mchezaji akifika mazoezini mara ya kwanza ni lazima aoneshe mayeno. Yanga Afrika Kuala Lumpur Malaysia kidogo anaruka pale na nini, lakini wenzetu wachezaji wao wanatembea na wake za watu. Mohamed Banka yule, si Mohamed nani yule, si alitembea na wake za watu. Sisiri, kuna siri hapo. Sisi afadhali watu wanaelewa kwa maneno. Wachezaji wanatembea na wake za watu. Hilo timu hakuna cha.
mzee wa gereza poa.